Jina langu ni Senior ELISARIA PALLANGYO. Nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kufuatilia programu zetu mbalimbali, vipindi vyetu ambavyo tunakuletea katika channel yetu ya Meru24. Na kama huja subscribe basi hebu nakuomba basi uingie kwenye hiyo, ukiangalia hapo chini uingie kwenye huo mfumo, ubonyeze hiyo kengele basi usubscribe, alafu pia ubonyeze hiyo kengele. Jina langu kama nilivyosema ni Senior ELISARIA PALLANGYO. Kipindi hewani ni Hekima na Ujuzi. Hekima na Ujuzi ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali ambayo ni experience ya watu, lakini pia ni experience ya kibibilia, lakini pia ni maelekezo ya kimbingu kuhusu mambo mbalimbali. Leo nitazungumzia sababu za umaskini katika nchi zetu za Kiafrika. Kwa nini bado tunaendelea kutaja umaskini, umaskini, umaskini? Kuna jamaa mmoja ambaye yeye alikuwa ni msomi. Alikuwa ni msomi, alikuwa na degree zaidi ya 3 na akawa amefundisha, alikuwa ni mwalimu wa vyuo. Maisha yake mengi sana aliyatumia kwa sababu ya kuinua generation, maana yake kuwapa kizazi elimu. Na kwa bahati mbaya sana huyu jamaa ilifikia mahali akaumwa, na alipokuwa anaumwa bima ambayo pengine angeweza akaitumia kutokana na ule ugonjwa ilishindwa kumhudumia. Kwa hiyo ilibidi sasa marafiki zake kumsaidia, wakiwepo mapasta, wachungaji pamoja na maaskofu mbalimbali. Siku moja rafiki yangu ambaye ndio alikuwa ananipa story hii akasema kwamba alienda kumsalimia. Na wakati ule, ile siku ambayo alienda kumsalimia akiwa hospitalini, huyu jamaa ambaye alikuwa ni doctor philosophy ilikuwa imelala vizuri, alikuwa ni mwalimu mzuri. Akiwa pale hospitalini, mtu mwenye akili nyingi, amezaliwa akiwa na akili nyingi. Jamaa zake wamekuja kumsalimia. Lakini pamoja na kwamba alikuwa na kaunafuu fulani, lakini alionekana mtu mwenye huzuni sana. Muda mwingi alionekana kwamba ana huzuni, na muda mwingi ambao alikuwa anaongea na wale marafiki zake alikuwa ameshika shavu. Na Kiafrika tunasema kwamba mtu anavyoshika shavu hasa kwa kujinamia, maana yake ni jambo fulani ambalo limepita kwenye mawazo yake na linamsumbua mawazo. Kwa hiyo yule askofu akawa anamuuliza rafiki yangu, vipi, unajisikiaje? Kwani mbwana unaonekana sana leo una huzuni, tatizo ni nini? Akajaribu kumtia moyo, akamwambia, hebu sahau hali ambayo uko nayo. Sisi tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba unapata dawa na unatibiwa vizuri ili afya yako irudi. Yule jamaa, yule dokta alikuwa ametumikia watu wake kwa muda mrefu kwa kuwafundisha, na vile yeye alikuwa ni lecturer, alikuwa anafundisha. Akamwambia yule askofu ya kwamba katika hali ya kibinadamu haiwezekani mimi nisifikiri kabisa. Akamuuliza kwa nini? Yule lecturer akamwambia huyo askofu ya kwamba hapo alipo alikuwa ana nyumba, maana yake umri wake umesogea, hana nyumba. Kwa hiyo sehemu ambako anaishi watoto pamoja na mke wake wanasumbuliwa kodi. Lakini hapo alipo income zote ambazo alikuwa anazipata labda kwa ajili ya kufundisha, sasa hawezi kupata, ni muda mrefu anaumwa. Kwa hiyo ule mzunguko wa pesa umekata. Lakini anafikiri endapo Mungu angemuita, anamwambia askofu, anafikiri kwamba watoto atawaachaje, watoto bado wanasoma, watoto ni wadogo. Na anafikiri kwamba mke wake atamwachaje, kwa sababu mke wake hana kazi yoyote ambayo anaifanya. Baba ametegemewa sasa, mke anamtegemea na watoto wanamtegemea, lakini pia na jamii nyingine, familia nyingine inamtegemea. Anamuuliza askofu, ataachaje kufikiria katika hayo mazingira? Askofu naye akafikiri kidogo, akaona kweli ni hoja, huyu jamaa anadaiwa, ana mambo ya kodi, watoto hawajasoma, lakini pia ana nyumba, hana nyumba, hana nyumba. Haya maisha yako hivyo, kwamba ana wategemezi ambao anawapenda pia, anapenda watoto wake, anapenda mke wake, anapenda familia yake ambayo alikuwa anaihudumia wakati akiwa na afya. Na sasa ni muda mrefu amekaa pale hospitalini na aweze kuhudumia. Anamwambia Huyu dokta anamwambia, huyu profesa ambaye yeye ni lecturer wa chuo wa vyuo vikuu, anamwambia askofu kwamba haiwezekani asiwaze kwa namna yoyote ile. Yule askofu akajaribu kumtia moyo kwamba jitahidi tu kwamba usahau haya mambo, basi utarudi tena utaendelea kupambana. Yule bwana akamwambia ni sawa, namwamini Mungu, lakini pia akamwambia inawezekana asitoke, pengine safari yake ikaishia mahali pale. Je, familia yake ataiacha vipi? Yule askofu alitumia njia zote za kumfariji, lakini hakuweza kubadilisha ile huzuni ambayo yule bwana alikuwa nayo. Ni kweli baada ya muda yule bwana akafariki, watu wakajichanga, wakaenda wakazika. Na baada ya kuzika wakarudi. Sasa mke ndiye amebaki na watoto, mke wake ndio amebaki na watoto. Aanzie wapi? Alikuwa hajawahi kuajiriwa, ni mtu mzima sasa, yapita sasa anaenda miaka huko 50 huko juu, watoto bado ni wadogo. Na yeye akaanza kuwaza sana. Kwa bahati mbaya sana, msongo wa mawazo unapozidi, kwa sababu sasa hamna income, watoto wako pale, wanatakiwa wale, wanatakiwa waende shule, status ya familia ambao walikuwa wanaishi, ile standard imeharibika, hawana nyumba. Yule mama akaanza kuumwa, akadevelop magonjwa, na baada ya muda fulani, na ile mama kwa mawazo na ugonjwa, naye akaondoka. Niseme nini? Huyu lecturer aliangalia mazingira, alipambana, na kabla hajabadilisha mazingira yake akawa amepata tatizo la kuumwa. Sasa wale ambao ni wategemezi, ambaye mmoja ni mama sasa ambaye ameachiwa kijiti, naye akaanza kutafakari kwamba hao watoto nawapeleka wapi, anaendesha wapi, itakuwaje income tena. Baba alikuwa anapata mshahara, ule mshahara haupo. Moja ya vitu umaskini mkubwa ambao uko katika bara letu la Afrika ni aina ya elimu ambayo inakuwa deliver watu wanafunzi wanaoipata inakuwa haiwezi wala haitoshelezi kubadilisha mazingira. Kazi ya elimu ni kuondoa changamoto zile ambazo ziko kwenye jamii. Maana yake tunategemea mwanafunzi anaposoma anapata degree, baada ya kurudi kwenye jamii aweze kubadilisha changamoto. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 4:13 kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ana uzima. Sasa kwa nini hatuoni watu wameishika kweli elimu, wameenda kusoma, lakini tunapowaangalia hatuoni uzima wa ile elimu? Biblia inasema kwanza lazima tukubaliane umaskini ni nini. Kwa tafsiri, kwa sababu watu wengine wanaweza akasema sisi sio maskini, na mimi nakubaliana kwamba kwa mazingira, kwa rasilimali, kwa taifa letu sio maskini. Kwa nini tunasema bado watu ni maskini? Tunasema watu bado ni maskini kwa sababu ya tafsiri hii kwamba maskini ni nini? Maskini maana yake ni pale ambako mtu anakuwa na uhitaji lakini income yake au kipato chake hakiwezi kuondoa zile changamoto ambazo ni za kila siku. Maana yake ni kwamba unapata kipato fulani hakikidhi yale mahitaji ya kila siku. Maana yake ukipata mshahara kama unalipo labda 800,000 au milioni, ukichukua ile milioni ukayaweka kwenye mahitaji yako yote, basi unajikuta bado unadaiwa. Wewe ni mtu ambaye bado unatembea na uhitaji kila siku. Basi unapotembea na uhitaji wa kila siku, bado wewe tunakuweka kwenye kundi la maskini, kwamba zile challenges zinazokuja huwezi kuzitatua. Sasa ni nini ambacho kinasababisha umaskini kwenye nchi zetu za Kiafrika, hasa pia tunapozungumzia umaskini katika taifa la Tanzania? Biblia inasema nini katika kitabu cha Methali 4 mstari wa 13? Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Sasa Biblia inatueleza katika kitabu cha Methali Kitabu cha Methali. Sasa hatuwezi tukasema kwamba exactly kwamba methali hizi ambazo ziko kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Methali zilikuwa created lini, lakini tunachokiamini ni kitu kimoja kwamba kitabu cha Methali kiliandikwa mwaka 1015 mpaka kuja 975. Kitabu cha Methali kiliandikwa wakati wa utawala wa Mfalme Sulemani, ambao utawala wa Mfalme Sulemani ulianza mwaka 1015 hapo katikati kwenda mwaka 975 takribani. Hapo ukiangalia kuna miaka 40. Sasa hii mithali ni misemo ambayo ilikuwa inatumika hata kabla ya Sulemani, lakini mtu ambaye aliisema hiyo misemo yote na akaiweka kwenye writing alikuwa ni Mfalme Sulemani. Ilikuwepo misemo ambayo ilikuwepo ambayo sasa yeye Sulemani akaja akaiandika katika muonekano au katika mfumo wa kimungu zaidi. Sasa tunaposema methali Kiebrania tunazungumzia habari ya mashal. Mashali ilikuwa ndio neno la Kiebrania ambalo lilikuwa linawakilisha hiyo methali. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inasema nini katika kitabu cha Methali mashal? Sasa mashal ambayo sisi tunasema methali ambayo Kiingereza ni proverb, ambayo ilikuwa ni hiyo Methali 4, Mithali 4:13 anasema nini? Anasema mshike sana elimu usimwache akaenda zake, maana ndani yake, yani kwenye hiyo elimu ndo amebeba uzima wako. Sasa ni nini maana yake? Biblia inapozungumzia habari ya elimu, lakini inasema ndani ya hiyo elimu ndo kuna uzima wake. Elimu ambayo inazungumziwa, ambayo ilikuwa inafundishwa kipindi kile miaka zaidi ya 3000. Tunapozungumzia sasa hivi mwaka 2023, maana yake tunazungumzia elimu ambayo ina takribani zaidi ya miaka 3000. Maana yake unachukua hii miaka 2000 ambayo baada ya Yesu kuzaliwa sasa miaka ikaanza kuhesabu sasa kwa kuja mbele, na ukichukua ile 1000 ile mingine ambayo ilikuwa inajicount kwa kurudi nyuma, tuna zaidi ya miaka, tunavyozungumzia sasa hivi 2023, tuna zaidi ya miaka 3037 hivi. Sasa elimu gani ambayo inazungumziwa hapa? Wakati Biblia inazungumzia habari ya elimu, kipindi kile elimu ambayo ilikuwa inatolewa haina fanano na elimu hii ambayo sasa hivi watu wanaipata, hii ya sasa hivi ya kawaida. Kwa sababu moja ya umaskini katika bara letu la Kiafrika ikiwepo Tanzania, moja ni aina ya elimu ambayo watu wanaipata. Elimu ambayo watu wanaipata au wanafunzi ambao wanaipata wanavyoenda mashuleni ni kwamba kweli asilimia kubwa ya ile elimu ambayo inafundishwa shuleni haina uwezo mkubwa wa kubadilisha ufahamu wa watoto na kufanya uone ile elimu, itranslate ile elimu, kuitafsiri sasa ile elimu ije katika pesa. Maana yake elimu kubwa ambayo wanafunzi sasa hivi wanasoma huko kwenye vyuo vikuu na nini, wanafikiri kwamba wakimaliza ile elimu watapata ajira. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba kila mwaka maelfu kwa maelfu ya vyuo mbalimbali ambavyo ni viko hapa ndani ya nchi, ya maana yake kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla, watu wana graduate. Lakini wanavyo graduate, ile style aina yenyewe ya elimu asilimia kubwa ni ya kuelekeza watu hao kwenda kwenye ajira. Sasa kama Wizara ya Elimu Tanzania watu wana graduate maelfu, labda tuchukulie 12,000 labda mfano kwenye civil engineer wana graduate ndani na nje ya nchi, labda ni mfano nachukulia, lakini zile ajira zenyewe ambazo zinatengenezwa ndani ya si watu ambao wanafanya mambo ya construction hazipo hata 1000. Maana yake hawa watu zaidi ya 10,000 na wanaenda wapi? Wamepata kweli elimu lakini wanaenda wapi? Lakini tuna elimu nyingine, watu wanasoma mass communication labda mfano mambo ya journalism, radio ni hizo ni chache, vyombo vinavyoongezeka ni vichache, lakini ukiangalia ile population density ya watu wanaomaliza ni wengi sana. Kwa maana hiyo watamaliza lakini hawataweza kupata ajira. Ukiangalia vyuo vya ualimu kila mwaka vile watu wana graduate, wana graduate, wana graduate, wanapata madegree, wanapata madegree, wanaenda kuajiriwa wapi? Hizi shule ambazo tunasema shule za private ambazo sasa hivi kuna mambo mengi sana yanagundulika humo ndani, wengi wao walimu wao wanatoka nje. Hatuna sera ya kuwabana hao watu kwa sababu wao wanasema wao ni binafsi na wameseti standard yao. Lakini kikubwa ambacho kipo pia katika Wizara ya Elimu, viwango vya elimu vinasimamiwa pia na Wizara ya Elimu.
Kwa hiyo unaweza kusoma Biblia, kitabu cha hiyo Methali 4:13 ambao anasema mshike sana elimu usimwache aende zake, kwa sababu ndani ya hiyo elimu kuna uzima. Sasa ukiangalia ni kwa nini watu wana graduate lakini pia wanaishi maisha ambayo ni ya tofauti na andiko. Wanaishi maisha tofauti na andiko kwa sababu aina ya elimu ambayo inazalishwa, wataalamu ambao tunawapata kupitia kwenye elimu ambayo wanaipata haiwezi ikaendana sawasawa na soko la kumfanya mwanadamu aishi maisha ya amani na uzima. Kwa sababu mtu anamaliza digrii yake chuo kikuu na anatazamia kwamba apate ajira na ajira hamna. Sasa ukiangalia mifumo yote ya hii elimu ni kwamba haikufanyi mtu ambaye amemaliza chuo kikuu na akakosa ajira akaingia mtaani na akaweza kutengeneza ajira yake mwenyewe. Elimu. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa sana ya umaskini wetu kwenye nchi za Kiafrika ikiwepo na Tanzania ni aina ya elimu ambayo sisi tunaipata Afrika. Haikidhi vigezo na viwango vya kufanya watu waishi kwenye standard life. Maana yake unapomaliza sasa chuo kikuu, hata kama ajira hazipo serikalini, lakini ile elimu inakuwezesha wewe mwenyewe unaweza kujiajiri. Lakini angalia aina ya degrees ambazo zinatolewa. Kwa mfano tuna degree ya manunuzi. Mtu ameenda amesoma miaka 3 degree ya manunuzi. Na baada ya kusoma ile degree ya manunuzi anarudi tena kijijini. Tumesikia makelele kwamba sasa serikalini hamna hizo ajira, unaenda kununua nini? Unaenda kununua nini? Unasoma miaka 3 unaenda kununua nini? Kwa hiyo mwisho wake na unamaliza hapa unaenda kuomba ajira sehemu tofauti tofauti, watakwambia hiyo sisi hatuna hiyo style ya hiyo degree yako mahali ambako unaweza kuitumia. Tuna watu ambao wanasoma logistic miaka 3, degree miaka 3 logistic, lakini wanaenda kuitumia wapi? Maelfu na maelfu ya watu wanamaliza. Okay, kuna wanamaliza ualimu lakini hamna ajira. Na akisema ajiajiri mwenyewe, anajiajiri wapi? Anajiajiri kwa mtaji gani? Kwa hiyo Biblia inazungumza hapa kuhusu habari ya elimu. Anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Elimu ya Afrika imeshindwa kutafsiri maandiko sawa sawa, kwa sababu aina ya elimu ambayo watu wanaipata. Kwa mfano sasa hivi angalia topic nyingi ambazo ziko kwenye secondary school, elimu ambayo inafundishwa mle. Chukua kitabu cha sayansi primary, chukua topic mbalimbali, hebu angalia vile vitu ambavyo watoto wanajifunza vina relate vipi, vinaweza vikaleta vipi matokeo chanya. Mtoto anamaliza labda pale darasa la 7 na akashindwa kwenda mbele zaidi, anawezaje kutumia ile elimu kwa ajili ya kubadilisha mazingira? Maana yake haiwezekani. Kwa hiyo tuangalie pia, tuanze kupitia hii mifumo yetu ya elimu na aina ya elimu ambazo watoto wanajifunza. Tumesikia watu wanapiga kelele. Ukienda kwa wenzetu mataifa mengine, watoto wadogo ndo wanatumia vile vipaji vinatumika kwa ajili ya uvumbuzi wa mambo makubwa. Sasa hapa tumebakia kuchora panya. Hii ni hatari sana. Lazima tufikie mahali tuanze kupitia aina ya elimu zetu ambazo tunazipata Afrika ili kuondoa umaskini, kwa sababu unapoona umaskini maana yake ni kwamba elimu ile ambayo tunaipata imeshindwa kubadilisha mazingira. Yaani elimu imeshindwa kubadilisha mazingira. Sababu kwa nini watu wanaenda kusoma? Wanaenda kusoma ili kuleta ile elimu kuja kutatua challenge, changamoto ambazo ziko ndani ya jamii. Lakini kama watu wanasoma na umaskini uko mahali pale pale, maana yake ile elimu imeshindwa kutafsiri mazingira ya jamii, imeshindwa kubadilisha changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Simply elimu kazi yake ni kubadilisha changamoto ambazo ziko kwenye jamii au kwenye maisha ya watu binafsi na kwenye jamii. Kwa hiyo unapoona kwamba maisha yanabakia yako vile vile, watoto wameenda kusoma lakini maisha yanabakia vile vile, maana yake ni kwamba ile elimu imeshindwa kutafsiri au kubadilisha changamoto ambazo ziko ndani ya jamii.
Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo.
Meroe Limited, wataalamu wa kutengeneza furniture na milango, tunakuletea wood and grill security door. Ni mlango uliotengenezwa kwa mbao imara kama mkongo na mninga na kuwekwa grill kwa ndani. Ni mlango imara na unadumu kwa muda mrefu. Ukiununua hauna haja ya kuweka geti la grill mbele ya nyumba yako. Mlango unauzwa complete na frame, handle, triple lock na bawaba. Tupo Josam House, Coca-Cola Road, Dar es Salaam. Wasiliana nasi 0746 520 520.
Chaneli namba 24. Meru. Toa hiyo, weka hiyo. Meru. Habari za uhakika. Meru. Burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Meru. Chaneli namba 24. Meru. Habari za uhakika, burudani. Meru.